I will change her after you have divorced your barrel wife.
What? Yaani unanidiscuss na wanawake wengine huko.
Vizuri kwa si mimi.
Hatukuniita bare.
Hizo stories ziko hivyo unafikiria.
Unanibaya hadi kwa. Niache wewe.
Hebu achana hizi stories. Naona hiyo kitu amefanya. Usinikaribie tena, unasikia?
Siwezi kukaribi.
Hauna akili.
Unajua huo mganga amesaidia watu wangapi?
Kuja kwako umsaidie kama
Sasa wako na watoto.
sasa makosa yangu ni gani?
Kwa nini wewe shida yako ikutatuliwa?
Kukua Christian
Wewe ni tasa. Tasa.
si tasa. Unasikia maneno tu yote unatamka ndio mtoto wako na nimekuja kujua hata Vero
Wewe ni tasa sasa. Hakuna mtoto utapata. Kama Mungu alisema hutapata mtoto hutapata. Wacha wafurahie mtoto wao. Si wewe umeshindwa kupata?
Vero hii mambo yote
Ulikuwa unakubali aje hata zile vitu ulikuwa unapakwa huku huku. Si ulipakwa?
mi sikujua ni nini hizo.
Si uligusagusa mpaka huku upate mtoto?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Auntie, nimekuja hapa kwa ajili yako. Kila kitu nimekuwa nikipitia, unajua, lakini sikuwa na expect mnaweza nifanyia hivyo na my sister. Mbona mkanifanyia hivyo? Unajua Sam ni bwana yangu na ukamsupport kwa mambo yenye yote alifanya mabaya. Kila kitu unajua. Hata nakujanga kwako kulilia kwako auntie. Mbona?
Evelyn, yani unapata nguvu. Uko yani na nguvu ya kuniongelesha hivyo mimi anti yako?
Si ati niko na nguvu ya kukuongelesha hivyo. Lazima ungekuja hapa ndio niambie mbona wewe si mtoto wangu auntie, na unajua nakuheshimu.
Mimi ni mtoto wako?
Nakuheshimu kabisa.
Evelyn, ulikuja na shida. Nikusaidia?
Yeah.
Nilikupeleka Makueni.
Mi Makueni mlinipeleka.
Ulisaidika?
Mi sikusaidika.
Ulipewa dawa?
Dawa nilipewa.
Ulikunywa?
Mi dawa sikukunywa, hakuna haja nikudanganye kwa sababu
Na ulikuwa unataka kufanya nini kama ulikuwa unataka kusaidika?
mi mambo yote nilifanya kwa ajili ya mama yangu.
Wacha kusema juu ya mama yako, juu hata wewe ulikuwa unataka kusaidika.
Na sikatai.
Si ulikuwa unataka mtoto?
Mi sikuwa najua mnanipeleka kwa mganga.
Mama yako alikwambia.
Ulikuwa umeambiwa unaenda wapi? Ulikuwa umemwambia unapelekwa wapi?
Mimi niliambiwa napelekwa kwa daktari.
Anajua.
Kufika huko mi zile vitu niliona hata nilishtuka. Juu sijaiona vitu kama hizo nini maishani mwangu.
Wacha kujifanya na unajua.
Najua aje na sijaiona mahali.
Kaa ungetaka kusaidika, ungerudi tu. Tulifika hapa na ukajua ni wapi tunaenda. Si mama yako alikwambia?
Sasa niliambia mamangu nitaenda. Kwa nini nirudi kama sija?
Shida ilikuwa yako ama ya mama yako?
Mimi hata heshima yenye nakupea alafu ningerudi auntie.
Shida ilikuwa yako ama ya mama yako?
Ilikuwa shida yangu.
Si ilikuwa shida yako?
Yeah.
Tulikuwa tunataka kukusaidia. Tukakupeleka, ukapewa dawa, ukatumia. Si ulikataa kurudi?
Mi sikutumia hizo dawa, kuna haja nidanganye.
Wacha kudanganya.
Hakuna dawa.
Ulimeza dawa.
Sikumeza, nilimeza hiyo siku ya kwanza tu nikaona hizi dawa hapana. You know I'm a Christian, so kumeza hizo dawa na mambo za uganga.
Na kama uko Christian, ulikuwa unakubali aje hata zile vitu ulikuwa unapakwa huku huku. Si ulipakwa?
Mi sikujua ni nini hizo.
Si uligusagusa mpaka huku upate mtoto?
Sasa ni mambo gani umeanza?
Si ni ukweli? Kwa nadanganya? Si ni ukweli?
Ndio sababu sikumeza hizo dawa kwa hata mi sikujua kama zinaweza nisaidia
Na kwani ulikubali ufanyie hiyo mambo yote?
juu yako na kwa ajili ya mamangu.
Shida ilikuwa yetu ama yako?
Ni shida yangu sikatai, lakini unaona kukaa bila mtoto.
Ndio maana ukakuja ukanilia, si ndio? Na mkiwa na mama yako. Nikampeleka huko nikamsaidia.
Mamangu ndiye alikuja kwako umsaidie kama
Unajua huo mganga amesaidia watu wangapi? Sasa wako na watoto.
sasa makosa yangu ni gani?
Kwa nini wewe shida yako ikutatuliwa?
Kukua Christian na mambo ya uganga mimi si hiyo singeweza.
Kwa nini ulikubali kwenda huko? Mama yako alikukalisha chini na akakwambia pale tunaenda.
Nilikubali kwa sababu
Na akakwambia tunaenda Makueni, si ndio?
mamangu aliniambia ni kwa daktari na akaniambia kenye nitaona nikubali.
Makueni kuna kuwaga na daktari?
Mimi sijui, hakuna mahali hakuna daktari.
Si ati Makueni huko viata tulifika ukaingia kwa kichaka. Si ulikuwa unajua tunaenda wapi? Ulikuwa unajua.
Mi sikuwa najua tunaenda wapi.
Hii shida yako ni wewe umejiletea. Eh? Tulienda tukakusaidia, ukapewa dawa, ukaambia urudi ukakataa. Saa ona, saa uko tasa.
Okay, auntie, tuseme
Saa uko tasa saa hii una mtoto.
Mimi si uko tasa.
Shida yangu inakujia wapi hapo sasa?
Unajua nishashika ball, so mi si tasa.
Hey, hiyo mambo yote unaanza kusema si juu naambiaga watu ulianguka kwa stairs ukafanya. Hiyo ni mambo yako hiyo, hata hiyo ni kujitungia. Tunajua tu ukweli. Huwezi pata mtoto na ndio maana tukaenda kukusaidia.
Mbona
Lakini wewe ukakataa. Si ulikataa?
mi
Ni mambo ya kujitungia hiyo.
Ha?
si mambo ya kujitungia.
Hiyo ni mambo ya kujitungia, cha kudanganya.
So hata bwana sikuanga na yeye.
Huu ni kujitungia, najitungia maneno. Ati alianguka kwa stairs, sijui alienda wapi. Huyu tumsaidie ndiye apate mtoto juu ashikagi mimba.
Hakuwa na bwana.
Ako na bwana.
Anti, si wewe uliniambia nisivumilie tena kwa hiyo ndoa yenye nilikuanga, ukaniambia nitoke wakati bwanangu alinirusha.
Nilikupeleka nikusaidie kwa waganga.
Sikatai.
Sasa kwa nini unakaa na sasa ukwenda?
Mimi sikuwa najua naenda.
Dawa ukapewa ukakosa kukunywa, si ndio? Umesema ulikosa kukunywa. Na ndio maana mpaka saa hii tuko hapa huna mtoto. Ulikuwa unataka bwana yako afanye nini?
Mtoto nitapata tu.
Ulikuwa unataka bwana yako akuvumilie hiyo miaka yote?
Wakati wa Mungu ukifika nitapata. Mimi hata shida yenye niko nayo ni ulijua siwezi pata mtoto, si ndio? Mbona ukaambia msichana wako sistangu aende akalale na bwana yangu?
Na nikakusaidia. Si nilikusaidia? Mimi sikumwambia.
Na wakati na
Walienda wakapendana, si walipendana na wakapata mtoto. Shida yangu ni inakujia wapi hapo?
kupendana kitu gani? Wewe wakati alikuambia anaenda na bwana yangu, mbona hukumkataza hiyo mambo?
Siwezi mkataza, hao ni watu wazima wanafanya mambo yao. Mimi naingililia wapi hapo?
Watu wazima kiaje? Wewe kama mama yake ungemwambia mtoto wangu hapo mmepoteza njia.
Hapana, siwezi ingilia furaha yao. Hao ni mambo ya watu wazima, waliongea wakasikizana, wakapendania huko.
Na mimi furaha yangu na furaha yangu.
Nilijaribu kusaidia lakini hukusaidika. So mimi sikujia hapo.
So ukaona unigeuzie mambo.
Hakuna pa inakujia hapo.
Ukaona
Ndio kila ku. Hakuna. Shida yangu kuwa tasa inakuja wapi?
anti wewe si mtu mzuri hata kidogo.
Kama Mungu alisema hutapata mtoto hutapata.
Nimekuja kujua hata
Wacha wafurahie mtoto wao. Si wewe umeshindwa kupata?
Vero hii mambo yote ananifanyia, ungemlea vizuri hangekuwa hivi. Kama ni mtoto hujamlea vizuri, ungekuwa umemlea vizuri hangenifanyia mambo yote ananifanyia.
Mtoto wangu nimemlea mzuri sana. Vizuri sana. Hata niliwalea mkiwa wawili, hata wewe unajua. Lakini wewe unaenda tu kufanya mambo yako na huko. Najaribu kukusaidia lakini usaidiki.
Mimi juu ulinilea nime grow up kukua kama Vero.
Vero yako shida yake iko wapi?
Ushainisikia na bwana wenyewe mahali.
Ah, hapo siwezi mtoa makosa.
Huwezi mtoa makosa aje?
Alienda kutafuta furaha yake na mimi nikawabariki.
Mimi ushawa
Sasa hizo na wako na mtoto. Wako na mtoto hapo.
sikatai wako na mtoto.
Wewe wako wako wapi?
Mimi sina, lakini wakati wa Mungu ukifika nitapata watoto.
Ah, wewe ni tasa. Tasa.
Si tasa. Unasikia?
Wewe ni tasa sasa.
Maneno tu yote unatamka ndio mtoto wako
Hakuna mtoto utapata. Wacha tujaribu kukusaidia. Husaidiki. Hawa mapasta wako wamekufanyia nini?
ameniombea na nitaendelea kwenda kwa wao ndio waniombee.
Mtoto ako wapi mpaka saa hii?
Nitapata tu wakati wa Mungu ukifika.
Hiyo miaka yote mtoto ako wapi? Sasa ungekuwa na mtoto mkubwa saa hii. Eh? Sasa Vero alitake hiyo chance yako. Makosa inaingilia wapi?
Mimi niko na swali moja tu kwako, anti, nakuheshimu sana.
Aha.
Wewe ndio ulinilea hata nikikuwa shule nilikuwa nakuja kwako, unanilea vizuri, unanipea mawaidha, lakini saa hii unanigeukia, unaniona mimi kama si kama mtoto wako.
Sasa wote sikatai. Sikukugeukia, lazima nisupport mtoto wangu. Lazima nisupport mtoto wangu. Wewe ni mtoto wangu, lazima nimsupport.
Umsupport hata akifanya mambo mabaya.
Hajafanya mambo mabaya, hajakosea.
Okay, wacha tuiweke hivi. Angekuwa tuseme Vero ndiye ameolewa na mimi nimemharibia ndoa, ungenisupport mimi?
Na support mtoto wangu.
Kwa hivyo mtu anafaa kusupport mtoto wake hata akiona anafanya mabaya, unafaa
Hakuna mabaya amefanya hapo.
kwenda na bwana wenyewe.
Hapana, hajafanya makosa. Hiyo ni furaha yake na nambariki.
Mom, wakati alikuwa anafanya harusi, kwa nini hiyo wakati ulimsupport akifanya harusi, then all of a sudden venye ametulia kwa boma yake, msichana wako anakuja kumnyang'anya bwana?
Haja mnyang'anya. Huyu alikuja, aliolewa, akapata shida. Akakuja tukajaribu kumtatuia shida akakataa. Sasa mimi na makosa yangu inakujia wapi?
Hauoni makosa mama?
Hapo hakuna makosa.
Ungemwambia anafanya mambo mabaya, aende akatafute bwana yake.
Walikuja kawa wamependana, wamesikizana. Sasa hakuna pale ningeingilia hapo. Si ni watu wazima?
Watu wazima kitu gani?
Hapana, hao ni watu wazima, siwezi ingilia maisha yao.
Sasa mimi hata nimesikia hata huanga unapewa pesa. Unapewa pesa ya nini? Pesa hujui imetoka wapi?
Nilipewa pesa. Siwezi kataa pesa. Kwa nini nikatae pesa?
Ungemuuliza pesa ni ya nini? Ache nini? Afadhali hata kwetu hasapotingi. Mamangu hakuna pesa anampeanga, lakini wewe unapewa pesa na unachukua.
Lazima nichukue pesa.
Jasho yangu.
Si anapenda msichana wangu.
Anampenda kitu gani?
Kwa nini nikatae pesa? Siwezi kataa pesa. Siwezi kataa pesa. Kama wamekubaliana wako sawa, mimi siwezi ingilia hapo. Lazima niwape baraka zangu.
Eva,
Inaonekana anti ananichukia. Hakuanga hivi, alikuwa ananipenda.
Hapana, mimi sikuchukii.
Hakuna mtu alikuwa ananipenda kama anti yangu.
Hakuna pahali kuchukia inaingilia hapo. Lakini furaha ya mtoto wangu lazima ikue.
mshaikuwa na differences na auntie?
Hatujawahi kuwa. Hatujawahi.
Wewe uliniambia unataka kuongea na auntie na nikakuita hapa, si ndio?
Yeah.
Na kulingana na venye na auntie anaongea, Inaonekana hayuko apologetic kwa kitu chochote.
Yeah.
Unaona?
Hata wewe unaona hivyo, haezi hata apologize.
Na ningependa tu kuuliza auntie. Wewe ulisema wakati tulikuwa nao ukasema kwamba unapanga venye watarudisha dowry. Ni kweli?
Eh.
Wewe ulikuwa umeambiwa na Sam ya kwamba dowry itarudishwa
Mimi hata hakuna, mimi hata siku nilijua ati na divorce ni ile siku ya road test.
peke yake?
Hiyo siku ndio
Mjei Sam na sai Sam anakuambia nini? Amekuwa akikwambia nini? Juzi tulikuwa hapa na tukaongeongea.
amekuwa akiomba msamaha ati nimsamehe, nikamwambia si yuko ready until ni listen both side cause siwezi decide for now. Yeah.
Dawa ulipewa huko kwa waganga na ukatumia?
Yeah. Mimi sikutumia dawa.
Mam, kuna kitu ambayo
Wacha kusema kutumia na ulitumia hizo dawa. Na ni pesa ulikosa za kurudi huko.
Nilimeza.
Si ulipewa dawa nusu?
ni pesa ulikosa.
Hebu nikuulize
Hukupewa dawa zote.
Jibu swali kwanza.
Sama.
Ulipewa dawa nusu?
Nilipewa nusu.
Ulipewa dawa za miezi ngapi? Ya miaka ngapi?
Nilipewa dawa za miezi 6.
Alafu?
Mimi nilimeza siku ya kwanza nikaona hapana.
Ni nini ilikufanya ukaacha kumeza?
Yeah.
Ni nini ilikufanya ukafeel kwamba sitaki kumeza hizi dawa?
Juu mimi naamini Mungu, nikajua, nikasema wakati wa Mungu ukifika
Na wakati ulikuwa umeenda huko ulikuwa unajua unapelekwa kwa mganga wewe?
mimi sikuwa najua.
Ulikuwa unajua.
Nilijulia huko. So nikasema hakuna haja nirudi, na ninaonaga
Mama yako alikuwa amekwambia kila kitu na akakwambia tunaenda pahali na unajua ni wapi tunaenda.
mamangu akiona sina mtoto huanga anateseka sana.
Wacha kwa nini unakana saa hii na unajua?
Sikani.
Ulikuwa unajua hata tukitoka kwa nyumba ulikuwa unajua pale tunaenda kwa mganga na atakusaidia, na ukaamini wa mganga atakusaidia, ndio maana tukaenda.
Mimi nilijua tukiwa huko. Na nikamwambia hata fare ni mimi nitalipa.
Utalipa.
Juu napelekwa kwa daktari na nilikuwa na uaminifu nitasaidika.
Ulilipa fare ya nani?
Nililipia auntie. Mimi nilimlipia. Muulize ako hapa.
Tukitoka nyumbani tukielekea huko alikuwa anajua kila kitu. Wacha hivyo anakana, anajua kila kitu. Tulimwambia tunampeleka, si alishindwa na nini na madaktari. Tukamwambia tunaenda kwa mganga. Huyo mganga amezalisha wanawake wengi sana. Sasa ndio nikashangaa kwa nini yeye anashindwa na yeye. Lakini alikataa kurudi mara ya pili, achukue hizo dawa zingine. Saa hii hangekuwa anaongea hivi, angekuwa na mtoto hapo. Mimi naingilia wapi? Shida yangu ni gani hapo? Nijaribu kumsaidia akakosa kusaidika.
Najua ulijaribu kunisaidia. But kunipeleka kwa mganga, mimi niliona hapana, hizi dawa
Si ulikuwa unajua ndiko tunaelekea?
mimi hata uaminifu wangu ilinionyesha hizi mavitu hata nilikuwa napakwa huku.
Na kwa nini ulikubali? Ulikubali kupakwa? Ulikubali kupakwa juu ulikuwa unajua utasaidika. Na kwa nini vile ulienda ukageuka, ukakosa mpaka kutumia hizo dawa? Hivyo unasema
Juu mimi niliona ni kazi ya bure nafanya.
mimi nikikupeleka huko si ulikuwa umeniamini utasaidika?
Nilikuwa nimekuamini. Mliniambia ninaenda kwa daktari, hata mamangu aliniambia tunaenda kwa daktari.
Lakini kwa nini hukufuata hivyo vitu tulikwambia ufanye? Sasa ungekuwa unaongea hivi, ungekuwa na mtoto wako sasa.
Mimi venye naweza sema mimi hizo dawa siwezi tumia.
Mimi nikusaidia?
Juu mimi najua sina shida yoyote.
Huna shida. Na kwa nini sasa upati mtoto? Si ungekuwa na mtoto sasa?
Wakati wa Mungu ukifika nitapata watoto.
Ah, hakuna, wewe ni tasa.
Mimi si tasa.
Huwezi pata mtoto.
Kila wakati mkiniona mnaniita tasa.
Hiyo ni ukweli.
Vero ananiita tasa.
Hiyo ni kweli. Juu saa hiyo miaka 6 kauja leta mtoto kwa boma.
Vero amekuwa, haijalishi ni miaka ngapi, hata ikienda miaka 10.
Miaka 6. Na ndio maana ukakimbia hapa tukusaidie ndio usefu boma yako, si ndio?
Najua Mungu wangu siku moja atanipea. Machozi yote nimelia.
Eh? Lakini hukusaidika, ulikataa kusaidika.
Mungu wangu atanisaidia siku moja nitapata watoto.
Sasa unakuja kuniambia mimi ndiye mbaya, mimi ninakuingilia wapi hapo?
Sijasema uko mbaya. Mimi shida yenye niko nayo, mbona umsupport?
Mimi mambo ya watu wawili hapana. Si ni mtoto wangu?
Hata Sama akikuja kwako simuulize bibi yako ako aje, huulizangi.
Alikuja akaniambia ile shida mko nayo kwenu. Akaniambia wewe upati mtoto na hawezi vumilia tena.
Ukamwambia aje?
Hawezi vumilia tena.
Ukamwambia niache ndio aoe.
Akasema anapenda Veronica na wamekubaliana waoane.
Na uko sawa na hiyo mambo.
Mimi niko sawa, sina shida.
Msichana wako umempeleka kwa mganga?
Sijampeleka pahali, yeye ako sawa, yeye ako tasa.
Yeye ako tasa already.
Yeye ako sawa, ako na mtoto.
Mimi ndiye tasa.
Eh. Msichana wangu ako sawa, sasa ako na mtoto.
Sijui niseme aje, Sama.
Wanamuona hapo.
This is your aunt.
Yeah.
Kweli? Na akiwa auntie yako, huwezi change mentality ambayo amekuwa nayo. Amekuwa na a different mentality kuhusu mambo yenu. Unaona? Maswali ambayo ulikuwa nayo umemjibu, umemuuliza, uko sawa, uko satisfied?
Hakuna swali naweza mjibu kumuuliza saa hii juu naona anasupport mtoto wake. Hata hajali hisia zangu ziko aje. So ni kama bado ananichukia, sijui niseme aje, sijui niiweke aje.
Kwa hapo hakuna mambo ya chuki.
Hiyo ni chuki.
Mtoto wangu lazima nimsupport. Ndiye kitu ya kwanza.
Mimi huwezi ni support huona.
Si ati siwezi kusupport. Kama singekuwa na kusupport singekupeleka huko ndio nikusaidie.
Lakini mimi niko tu na swali moja.
Lakini usaidizi wangu si ulikataa? Si ulikataa usaidizi wangu?
Wakati Sam anakujaga kwako anakupea pesa, anakufanyia mambo yenye anakufanyiaga, hujaijiuliza Na kama ni Vero wangu anafanyiwa venye Eva anafanyiwa.
Mimi niko sawa na yeye. Hey, akileta pesa sinashukua tu, niko sawa.
Na hujai Okay, hujai jiuliza, kaa chini ujiulize siku moja kama Vero atafanyiwa
Si yako na mtoto wangu. Alisema alisema amechoka na wewe.
Na yeye akifanyiwa venye nafanyiwa.
Sam alijieleza akasema amechoka na wewe. Hiyo ndio statement ya kwanza alikuja akaniambia amechoka na wewe tayari. Sasa una expect ni mtu mzima nimsukume nimwambie hapana, kaa na huyo bibi yako, na hataki.
Sikatai amechoka na
Alikuja kwangu kutaka msichana wangu, alikuwa ameshachoka na wewe juu mzali. Na msichana wangu akamchukua na akamzalia.
Okay, mimi sikatai ananichukia ama amechoka na mimi ama amefanya nini. Swali yangu ni hujawahi kaa chini ukafikiria venye Sam amenifanyia ndivyo atakuja kufanyia Vero?
Hata mfanyia.
Kwa nini?
Hawezi mfanyia.
How sure are you?
Anapenda mtoto wangu.
Hivyo tu ndivyo alikuwa ananipenda. Hata ndio anioe alikuwa ananipenda tu hivyo.
Hapana, anapenda mtoto, ameshamzalia na anapenda mtoto wangu na mtoto wake. Hiyo saa ni familia.
Sasa kuzalia mtu inamaanisha mtu anapenda mwingine.
Sasa hiyo imekuwa familia. Sasa wewe hata sijui unaigilia wapi.
So mimi ndio nafaa kuondoka kwa ndoa yangu ndio nikufurahishe?
Hawa wako sawa wakiwa hivyo watatu.
Nilikuwa nasema Vero ni shetani lakini siwezi vumilia.
Vero ni mtoto wangu, so lazima nimsupport kila kitu. Huyo ni mtoto, huyo ndiye number one. So sijui naingilia wapi mambo ya kuniambia sijui ni kuharibia mimi siko huko.
Ngima yumaga mũtu-inĩ. Ũmũthĩ nĩguo ndamenya ngima yumaga mũtu-inĩ.
Eh, yuma mtu ni huyo ni mtoto wangu. Eh, lazima nimsupport.
Love that you show me, I cannot take it for granted.